Hello, hello, good evening. How are you? How are you? Hapa kwetu ni saa 3 ya usiku. Natumai mko wazima, wazima moyo na wazima wa mwili. Yes. So, hey, mambo kweli ni mengi, but we declare good news. We declare good news. Only good news. Wacheni sasa hivi tusifikirie negativity, kwa sababu mi nakumbuka vizuri sana wakati wa Ibrahim Mzungu Mutuse. Kweli tulimshuku sisi wote na kila mtu aliona, hata mimi nilirudi na nikasema God forgive us, kwa sababu tulimshuku sana kwa wakati alikuja tulimuona kama gaidi, tukamuona yeye kama ndio yule ambaye anatekeleza maovu hata mengi pale hivyo. But God is so wonderful and God is so good, kwa sababu tulirudi tukaona kumbe yeye alikuja akakidnapiwa, and it is so sorry and I feel so sorry that it happened to him. And now tumepata sasa huyu wanaitaka ni polisi ama nini, ama tumuite tu huyu wa IPOA. Anakaa yani amekula vizuri kabisa. Amekula vizuri kabisa na amesema thermos ya chai. Thermos ya chai, sijui sasa hiyo inamaanisha nini. Hata Senior David hapa amechanganyikiwa, lakini Ndolo amesema he will explain. Thermos ya chai, thermos ya chai, unajua thermos ya chai ni lazima ijae, okay? Na kama angeitisha kikombe ya chai tungejua ni kitu tu kidogo, ni kikombe tu. Lakini sasa hapa amesema thermos ya chai, thermos ya chai, eh? So hiyo thermos ya chai tutaogojea, tutajua hiyo ni nini. Lakini hata ukifikiria unaona hiyo thermos ya chai ni nini? Hakuna mtu anafanya kazi bure, kwa sababu hapo hivyo hata ametupea clue what is that. Amemaanisha ameacha kazi yake ndio akuje asaidie Senior David, na amefunga kazi zake zote. So what does that mean, thermos ya chai? Ni kumaanisha anataka yani alipwe kitu kidogo ndio aweze kusaidia kufanya hii kazi. Huwa kitu moja mimi huwa nashangaa, kwani serikali ya kwetu ama huku nini, kwani huwa hawasaidii? Yani like I'm trying to think like, kwani huwa hawalipwi? Unaona kama hapa tuseme kama Europe ama maybe other countries of the world, I don't know, maybe in Africa things work like that. As in, mimi nikuwe na mashtaka nimepeleka pale kwa polisi, ndio niweze kunini, waweze kunisaidia. Hakuna mahali nishaona mtu analipa anything, so utashughulikiwa bure, unaona? Na pia tuseme kama tuseme kotini lazima ulipe kwa sababu kuna ule mtu ambaye mnaye bishana naye ama kuna mtu ambaye mmestakiana, so hapo hivyo lazima ugharamie kwa sababu ni koti, na hata hapa Europe iko hivyo. But hapa hivi huyu IPOA ni mtu ambaye anapigania justice kwa watu wengi, kwa sababu IPOA sasa ikifika hapo hivyo ni yani iko juu, I think iko juu ya koti, me I don't know. But I know it's some people who are on the top there who can do everything possible to be able actually kusaidia wananchi. And mimi nawaomba tu, sijui kwa nini nasikia tu nikiwa positive, tumupee time kwanza tumjue. Na mnajua saizi mahali Senior David yako, he is a spiritual man. Now ule mtu akishafika kwa ile studio, kama kuna nini, kuna kitu ambaye anataka, kuna kitu ambaye amebeba, akuje pale hivyo ndio adanganye watu ama ndio akuwe ako na deal na hao wengine, kuna vile Mungu atamuexpose. Na msisahau saizi tuko na nini, tuko na mtume Elvis na ako very awake. Yani ako very awake, ako very sharp, so he's gonna see him. Na Senior David huyu unakumbuka huyo mtume wakati alianza kutumika pale kwa studio just juzi, alisema wakati unapomuhitaji unaanza kuomba na mtume atakuja automatically na atakusaidia. Yani just start praying, Na malaika atakuja na atakusaidia. Malaika mimi pia. I thank God for that. I thank God for that. So anyway, watu wangu, tumupee nini time huyu nani? Huyu sijui ya kusema jina lake, wacheni tumuite tu IPOA. Na sitaki tuseme tumuite Kanono ama tumuite aje, lakini tumuite IPOA. Mtu wa IPOA. Tumuite mtu wa IPOA, alikataa kusema jina lake. So actually nimeangalia kila kitu na kila kitu inakaa vizuri. Na ndio maana nimesema let us decree and declare and decree only good news the forward. Only good news. Tumechoka na bad news all the time. Manake hii kitu inaenda ikijirudia kila wakati, hizi kitu kinaenda kinajirudia, kinaenda kinajirudia. Hakuna wakati yani wanafanyaga hii mission alafu inakuwa success, inafika mahali kitu fulani inawarudisha nyuma. Kwa sababu unaona kama wakati walienda Mombasa ndio wakuje na Bravo ndio waweze kunini waweze kupata msichana wa kazi na pia wapate Ibra na pia wapate wale ambao mlisikia pia kuna mumama ama msichana ambaye ako na mimba na alikuwa kule ndani. So unaona ile nini mission ikakatishwa na shetani just abysmally, just like that, na wakaanza sasa nini tena kushughulikia sasa ni OCS, unaona? Na saizi tutaki yani mahali tena shetani tena atachukua attention yetu ama attention ya Senior David ya kuweka huyu mtu ndani, kwa sababu huyu mtu akiwekwa ndani hata Bravo bado hawezi akatoka pale ndani. Mnaelewa? So I think ile kitu tunafaa nao to focus on, tuendelee kuomba na tusimshuku sana huyu hivi. Anaweza kuwa labda ako na mambo zake, kwa sababu ameitisha thermos ya chai na hakuna hata kazi amefanya na bado hajakutana na mshukiwa na ameanza kuitisha thermos ya chai. Na thermos ya chai unajua ni kitu kubwa, si kitu kidogo. So hata hii kwenda nini unasikiaga tunaenda kwa IPOA na unakuwa success. Kwa hivyo si kikombe ya chai unatoaga, ni thermos ya chai. But we hope that God will intervene and he will do this work without needing or wanting too much from Senior David. Senior David have been through a lot. And a lot of people are still waiting at him at the street. Kuna watu bado wanamhitaji ili aweze kuwasaidia. And kama hizi makesi zitaenda hivi zikipedi zikipedi, si unaona kuna delay inaweza kuwa kubwa sana everywhere. And that is what we really don't want. We really want, like God to intervene and God to actually do his will. And yani aporomoshe hii maneno, kama ni maneno mbaya aiporomoshe na aweze sasa kuleta mwangaza. Na ndio ninasema our work now is to pray and pray and to declare only good news, only good news, nothing else. Good news, good news everywhere. Na pia kuna mahali tena niliona kama nini ameuliza ati kama mumemchapa, kama mumemgonga tu hata kofi moja, ujue hiyo ni makosa. Na Ndolo akaconfess akasema kweli alimfanyia ile kitu. I know Ndolo speak a lot, and but I know God will sharpen him. Me, I want to be only positive. I know God will sharpen him, and God will actually make sure that as he start now this work, hii kazi ni kazi ambayo iko nini, iko very sensitive sana, ambao saa zingine you don't have to say everything, and you don't have to be open about what is happening or what you did. Maanake hii ni unadili na watu wa maserikali. Yeah. So wacha tuseme Mungu ni mwema, and kwangu mimi naona mwangaza, kuna mwangaza, kwa sababu Mungu hawezi akakubali hii kitu inaenda merry go around all the time. Ni yani kitu ambaye haiishi.
Kitu ambayo inaenda inasunguka, inasunguka, inarudi, inasunguka, inaenda inarudi. Mungu hawezi pia akakubali. Na kama hawezi akakubali, lazima bado atalete mwangaza kwa Senior David and the team ndiye aweze kuwaokoa, kwa sababu thing have not been good and it is not even good even right now. And I think it's only prayer. Without prayer, actually, we cannot do nothing. Without prayer, I know we are nothing. With prayer, everything is possible. And with prayer, we are going to be the winner. Na mi niliwaambia from the beginning, these people, from the very, very, very beginning. Huyu ni nilimwambia huyu ni mtu Bonoko. Anaitwa nani huyu nani? Anaitwa huyu OCS. Nilimwambia ni Bonoko na huyu ni Mjaruo by the way. You will come to tell me. I said it from the beginning. Mlisikia mpaka miaka amebadilisha ati ako na miaka 25. Mtu anakaa mzee miaka 20, alafu akasema ako na 32 ati hiyo ndio miaka original. No, he's not. Saa zingine hata hawa askari wanatudanganyaga sana. Mtu mwenyewe anakaa nini jizee. Jisee na liko mpaka na bibi wanane. Na hawa watu wote wanakuwaga na 8 wife, 8 wife, 8 wife, wala wote wanatekeleza maovu pale nini maserikali. 8 wife, 8 wife. I think ni kwa sababu wanafanya hizo ma spiritual things hizo za nini juu lazima I think wakuwe na wanawake wengi kwa sababu hiyo inawasaidia I think ina zile maspamu ambazo wanatoa all the time. I don't know, but I think that is so. And that is so bad. So kwa huyu OCS hata mkiona ile kitu ilitendeka pale, huyu ni Mungu alimunaza. Ni Mungu kwa sababu Senior David hangeweza kama si Mungu alimtumia kumnaza huyu mtu. Haingekuwa rahisi. Lakini imekuwa rahisi kwa sababu Mungu aliingia ndani ya Senior David na ndio mnaona kila kitu imekuwa hivyo. Na pia mnaona vile Mungu amemtetea DCI Fred kwa sababu kila kitu kimeletwa kwa mwangaza kwa neema ya Mungu. Kwa sababu ukiangalia kama DCI Fred alikuwa amewekelewa everything possible, everything bad alikuwa amewekelewa. Na vile alikuwa amewekelewa, sijui ameua huyu, sijui anaendaga akiua, sijui kunaendaga aje, sijui ulipatiana bunduki. Now see who is loving now. Now see who is crying now. Unaona? So Mungu hivyo ndiye anakujaga kukutetea. Na ukijua haujafanya makosa yoyote, na ukijua your truth to your word, ukijua your truth to your heart, and you never done anything that is being you are being accused of. Yani kaaga tu ukimshukuru tu Mungu. Ebu angalia hata ijamaliza wiki na Mungu amemtetea DCI Fred, amemtetea, amemtetea. Kuna wengi hapa wameuliza kwa comment za kwangu na comment zingine nimecomment huko kwa watu wananiuliza tuambie DCI Fred yako aje. Niliwaambia I don't live with him. Mimi niko kwa nchi zingine na yeye ako nchi nyingine. Ila huwa tuna communicate now and then. He is okay. I can tell you he is okay. But of course he cannot be 100% okay because of the thing that has been happening. Ako sawa na ako safe. Let me say that. But he is not 100% okay. Hata kuna mademu wengine niliona wanaandika pale hivyo wakasema walikuwa wamempigia simu na wakaconfirm, I think wako USA. Niliona ma comment zao pale hivyo kwa comment za kwangu pale, na wakasema wamempigia simu na ameongea na wao, wameongea na yeye na wakasema ako sawa. So watu ni wengi wa kumjulia hali, watu ni wengi wa kujua ako aje, juu yule ni mtu ambaye ako na watu wengi Ulaya na watu wengi wanampigia, manake wale niliona wamekomenti hapo ni mademu watatu wa kutoka USA, hata majina zao ziko hapo hivyo, na wamesema walimpigia simu wakasema ako sawa, na mimi naweza waambia ako sawa, lakini si 100%, manake hizi mambo ni mambo ambayo ilikuwa ni mazito sana, lakini saizi at least roho yake imeanza kukua na ile urahisi. Tuseme urahisi kwa nini? Kwa sababu at least ile mambo ambayo ilikuwa hata inamsumbua sana pale na pale, at least imeweza kukua nini, ameweza kuyasikia yule akiconfess, yule OCS akiconfess kwamba alinini, Kwamba yeye ndio waliua Obanda na wakamweka River Yala. Na pia kuna watu tena walisema walikuwa wanataka wasike Senior David na DCI Fred wawapeleke mahali walipeleka wale wengine. But what I think is maybe Ibrahim na labda msichana wa kazi labda wamewapeleka pale Zanzibar mahali walikuwa wanasema wanataka wapeleke hao wengine. So we still yet to know everything and we still yet to know what really was happening or what is really this thing was about to learn or to taught, kutufundisha. Juu unajua saizi tuko kwenye darasa. Kitu moja mimi huwa ninasema, haya mambo ambayo tunaona hapa kwa mitandao ingine ni kama nini, tuko kwenye darasa. Na hili darasa ambalo tupo nao ni mambo mengi unaweza ukajifunza, ujifunze ndio uweze kujua kweli Mungu anaweza akakutoa kwenye midomo ya kifo. Na tuseme kama pale hivyo, kama DCI wakati ule ndio wangekuja kumuua, wakati ule walienda pale na wale watu walikuwa wamepewa pombe sijui na 2,000 mbili. Wakati huo tuseme kama hakuwa ameenda kazi, just imagine kama hakuwa ameenda kazi, what could have happened? Wangekuja wampate pale kwa nyumba. Na ndio nawaambia dhabihu ilifanya kazi, na hiyo dhabihu ndio ilimtoa kwa nyumba ikampeleka kazini, na ndio wale watu wakikuja walipata the empty house. They didn't get what they were coming to look after. So huyo naye ni Mungu. So hiyo ni darasa tunasoma, we are being educated with the thing of God and how to keep on trusting God and how to keep on encouraging each other that there is still God in heaven. Hapa hivi pia nasema tuko darasani. Ukishaangalia mambo mengi kina Director J ama kina Senior David ama kina Pastor Show, kina Eastern TV ambayo wamekuwa wakipitia. Na ndio nasema tuko darasani. Hebu angalia yale yote wamepitia na hawa wachai, sijui mayai mbichi, sijui mayai, sijui ya nini ya ule mama mganga wa Eastern TV. But after all, ni nani ameshinda? Ni Mungu. And that is why I'm telling you guys, tuko darasani na hii ni mafunzo mazuri sana ya kujua kuna Mungu na nguvu za giza hazitawahi kuwa na nguvu. Unaweza kama saizi huwa unateseka sana sasa hivi, tuseme sasa hivi unateseka sana kwa sasa hivi, and then unateseka kwa sababu mtu fulani anakutesa labda na uchawi. Maybe unateseka labda hata hauna chakula ya watoto. Maybe unateseka labda hata hauna amani kwa sababu mtu fulani labda amekuchawi. Lakini wacha nikwambie, if you trust in God, Mungu hiyo kitu atakuondolea na utajua Mungu ndio tu ako na nguvu. Na hakuna chochote kitakachomshinda Mungu ukimtumainia. So guys, nitawaachia hapo na Mungu awa bless na Mungu awatende mema. Hapa kwetu bado ni saa 3 na karibu na nusu ya usiku. Wacheni mimi niwatupostie hii alafu niondoke niende kwa wera. Nimesema nifanye hivyo kabla niende kwa wera. God bless you na mkuwe na usiku mwema. Jumapili njema ya usiku, na kesho mkiamka mkuwe na nini iko na tumaini kubwa.